E bana, Jamal Abbas Dody hapa, midfield bamia, midfield laini, mzee wa kijiwe, mpira uko hapa. Ndio maana nimekuambia mimi napenda sana kuangalia KMC na Kagera Sugar wanapocheza, kwa sababu pale ndo kuna lile pira lile. Niko na Diego hapa. Ushawahi kumfumania demu wako na message?
Siri yangu. Anawe ni Jamal Abbas Dody, tunakwenda kuzungumza naye leo. Nafikiri utakuwa pia unafuta furahi kuungana na mimi tangu naanza mpaka tunafika ukomo. Tutazungumza kuhusu kule visiwani Zanzibar ambapo tarehe 27 mwezi wa 8 kunako dimba la Mao Tse-tung kunapigwa pambano kubwa la mchezo wa masumbwi. Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports Promotion wameandaa pambano hilo. Main card ni Class Mawe dhidi ya Hamisi Mwaitai, huku Abdallah Pazi Dullah Mbabe akipanda ulingoni dhidi ya Banja, Karim Mandonga Mtukazi akitaka kurejesha machungu ama kulipa kisasi kwa Mola Jiara baada ya kuangusha Kenya na Mwanza dhidi ya Moses Golola. Tazungumza na Dody hapa Jamal Abbas kufahamu namna ambavyo muamko wa mchezo wa masumbwi uko pale visiwani Zanzibar ni kwa kiasi gani, kwa uzoefu wake wa mitaa ile ya Zanzibar na kote ambako amewahi kupita, kuna hamasa kubwa muamko wa mchezo wa masumbwi ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 kupita. Anaitwa Diego, tayari nishatambulishwa na Dody hapa picha, anakupa Albert Mringo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Tosh Cargo ambao hawa ni wasafirishaji wa mzigo kutoka China, kutoka Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa kwenye hadhi ya kimataifa. Bob Park Latest Movie and Series pia tuko nao hapa Mpenja TV, wanapatikana Sinza madukani kwa Dar es Salaam na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Nazungumza na Dody, karibu sana, na vingi vya kufahamu na kuenjoy na kujifunza pia. Karibu. Jamal Abbas.
Yes.
Assalamu alaikum.
Bana, poa.
Kwema.
Kama kawaida.
Hivi
Leo umenipata kwenye simu?
lazima kuongea, lazima ushushe pama hivi.
Sisi tunajua tena. Niambie.
Miongoni mwa vitu ambavyo hata watu wako wa karibu wanazungumza hupatikani kwenye simu.
Mimi sipendi simu.
Unaishije sasa bila simu?
Simu sipendi kwa, yani sina maelezo ya kutoa, lakini mimi simu sipendi.
Na okay. Kwa hiyo mwenyewe tunashika simu nazima basi.
Yeah, sometimes lazima hata siku mbili.
Siku mbili. Na maisha yanaendelea.
Kwani maisha ni simu?
Kazi, arrangement ya kazi unafanya.
Sasa mimi uzuri wangu ni kwamba yani nikishaona ratiba ya wiki nzima, nishajijua mimi niko wapi, niko wapi, niko wapi. Sasa simu yangu wewe, simu yangu tena ya nini? Mimi simu sipendi. Sipendi simu.
Sawa. Nimelichukua hilo. Litanisaidia.
Kwamba sipendi simu. Wewe simu unapenda?
Yeah, napenda. Napenda kwa sababu ni moja ya kiunganisho changu mimi na kazi.
Eliach, anaitwa Eliach.
Anaitwa?
Anaitwa Eliach.
Apite, asiogope, mwambie apite Eliach.
Anaitwa Eliach. Hapo nishatumia hela mpaka basi.
Kwa Eliach.
Nimeshatoa hela nyingi sana lakini hamna chochote.
Haelewi. Sawa. Dody, Zanzibar miaka 60 imepita tangu mara ya mwisho tunaona fight ya professional. Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports wanafanya hivyo tena kupeleka ngumi visiwani Zanzibar. Nimekutafuta tuzungumze hili kwa sababu miongoni mwa wanahabari ambao ni wazoefu na Zanzibar ni wewe. Kila chocho nafahamu, nimetazama interview za Soka Kijiweni nyingi sana ambazo wamefanyia Zanzibar, nyingi mno. Wazaji wa Kizanzibari, wazaji wa bara wamefanyia kule kibao. Utueleze walau kidogo mwamko wa mchezo wa ngumi visiwani Zanzibar, hususan boxing, ni aina gani ya mchezo wa ngumi ambao watu wa Zanzibar wanapenda, kwa hichi ambacho kimepelekwa, pia ni kwa kiasi gani inazidi kuamsha mchezo wa boxing kule?
Kuna kitu kimoja watu wengi nafikiri sana hawakifahamu. Zanzibar ni ngumi tu walikuwa ilikatazwa kiserikali. Yaani kiongozi mkubwa wa Zanzibar alikataa ngumi, Karume. Lakini sio kwamba Wazanzibari hawapendi ngumi.
Okay.
Na watu ambacho kitu hawakifahamu ni Zanzibar kuna wacheza judo, wacheza karate wako vizuri zaidi kuliko huku kwetu bara.
Kuliko huko.
Hatari.
Okay.
Sawa eh? Kuna vitu vingine nafikiri tena vya kiprotocol hivi. Sijui kama ndio nitafatwa hata katika huko kwenye Ngazi za kijeshi huko, makomando wengi sana wanatoka Zanzibar. Jiuliza kwa nini wanatoka Zanzibar?
Kwa nini? Afu hilo pia mimi sijawahi kujua hilo.
Eh?
Hilo sijawahi kujua.
Fanya research.
Okay.
Kama una mtu juu kwa muulize. Komando wengi sana wanatoka Zanzibar. Zanzibar wanafanya sana mazoezi. Yaani Zanzibar ukienda asubuhi vile kwenye michezo yao yote, utakuta watu wanacheza mpira, au wanacheza kung fu, au wanacheza judo, au wanacheza ngumi. Kwa hiyo ngumi Zanzibar inachezwa, lakini ndo hakuna hiyo kukutanishwa kutokana na mkubwa alikataa ngumi.
No.
Na wapo kuna baadhi ya Wazanzibari wanakujaga huku Dar kuja kucheza ngumi. Kwa hiyo Zanzibar ngumi ipo tu siku nyingi tu.
No, kana kuelewa.
Lakini hivi inavyoenda hivi nafikiri sasa kama vile imeruhusiwa na Zanzibar. Mimi nakwambia hii kauli yangu ipo siku mtaitafuta, mtaiwaindi mpaka muipate. Zanzibar wale yani ngumi sasa ndio imekuwa official.
Hatari wewe.
Watu wa huku tunakaa kila siku sababu wale wako vizuri. Kwa hiyo wanapigana kila siku. Lakini sasa ndo haipo katika mifumo, lakini ngumi wanapigana.
Kwa sisi kinachotudanganya ni ile lafudhi. Kwamba hawa asu watu wa kujikaza kaza.
Lafudhi yao shafahamu na majina yao, maana jina lazima liwe Choro, Choro Makame ndo majina yao, Choro Makame, Mbaruku, ndo majina yao yale.
Ali huko tunaita Ali.
Lafudhi yao inakutamanisha kama vile ni mtu, lakini si hivyo. Wewe ushaona Mudathir Yahya akiongea au Agrey Morris, ushawahi kumsikia?
Shamsikia. Nishamsikia.
Anaongeaje Agrey?
Sema wale sio wamekaa sana bara huko.
Agrey anaongea lafudhi ya Kizanzibar kabisa, lakini uwanjani anapogongana
Haya, anafika Ibrahim Bacca pia.
au Ibrahim Bacca.
Sahihi. Sahihi.
Ibrahim Bacca anapoongea unaweza kusema ah, huyu huyu. Lakini anapogongana uwanjani kuliko huyo mtu unatoka Shinyanga. Kwa hiyo ile ndo rafudhi yao tuliko vile.
Kwani Shinyanga?
Shinyanga.
Kwani Shinyanga?
Shinyanga si ndo nakupenda.
Kwani useme Dar es Salaam, Arusha, kwani Shinyanga?
Arusha si ndo kuna wauni ambao dunia nzima hamna kwa Waruni, yaani Arusha ndo wanapatikana wenyewe wanaita chuga, sio?
Au Shinyanga ndo kwa wagumu wengi? Chuga.
Kule kuna wauni ambao wapo sehemu yoyote katika nchi yetu.
Wanapatikana wao kule kule.
Yaani wao tu peke yao.
Alafu staili zao kama hizi pamba.
Bwana hatari watu wa Arusha. Mimi ndo mkoa pekee Arusha nikienda na ala saa 2 usiku.
Au unaogopa kutembea?
Sasa nitembee ndio wapi? Maana watu wa Kiarusha wakikwambia aisee nitakuchoma kisu, ujue kishafika.
Kishafika
Dar es Salaam huku nitakuchoma kisu. Mwambie nichome.
Hajatoa. Hajatoa.
Hajatoa kipuku nyuma. Lakini Arusha aisee nitakuchoma kisu aisee kimefika. Kwa hiyo mimi Arusha napaheshimu sana.
Sawa.
Zanzibar wana ngumi wanapenda. Alafu Zanzibar bwana wanapenda michezo mingi sana. Na Zanzibar ni watu wa kuitikia wito. Sema tu ni kuanzia saa 1 usiku. Zanzibar wenyewe mitoko yao wale ni kuanzia saa 1 usiku.
Okay.
Ukifanya jambo saa 10 Zanzibar utakuwa peke yako.
La bure.
Kwa hiyo Zanzibar mimi na imani kwamba hii ngumi watajaa watu na hata unajua mtu kama Ibrahim Classic ni mtu ambaye kama jina lake lilivyo Classic, unajua bonge moja la boxing ambaye hata mimi mwenyewe binafsi nikimwangaliaga na enjoy.
Una
Unafahamu yuko serious kwanza na ngumi nini.
sawa.
Kwa hiyo
Sasa Karim Mandonga kwa mujibu wa maelezo yake anakwenda na ngumi inaitwa Kizimkazi Blue, ambao mapigo yake ni mapigo ya mdeleko, kwa sababu watu wa Zanzibar ni watu wa kudekadeka, kona anakwenda kupiga huku anawadekeza. Anacheza na mtu mmoja anaitwa Mula Jeiara. Tumpe neno Karim. Matarajio yake yasiwe hivyo.
Unajua nimekwambia Wazanzibari anapozungumza rafudhi yake inakutamanisha wewe kama huyu laini.
Au unamuweza.
Unaona, na hata vyakula vyao Zanzibar utakuta mtu huyo lakini anakula boflo tuna urojo, lakini ukimwona pande la jitu anakula boflo na urojo
Boflo na urojo. Chakula sijawahi kula.
utaenda kuikuta huo urojo.
Okay.
Sisi bara tunakula maugali, mawali.
Ndizi.
Zanzibar ni ugali, boflo urojo, lakini mtu pandikizi la mtu. Sasa urojo ukiuona na boflo ilivyo, huyu atanifanya nini mimi huyu?
Lakini kumbe si hivyo. Kwa hiyo sisi, yani saikolojia yetu tunaoifikiria kwa Wazanzibari iko tofauti. Wazanzibari wako very strong kuliko hata sisi saa nyingine.
Sawa sawa. Kwa Karimu asitegemee hilo.
Yani rafudhi simuongopee. Kwa sababu Zanzibar hata muuni wa Zanzibar kikukaba anaanza na salamu alaikum. Of course.
Muni akikaba?
Anaanza na salamu alaikum. Alafu ndo anakukaba. Sasa umeona tofauti sasa. Yaani wauni wetu huku hamna salamu alaikum.
Amtama shingo.
Anakuvagaa tu. Kule anakupa salamu kwanza, salamu alaikum, wa alaikum salam. Ndo anakukaba. Lakini wote ni wauni. Utofauti wao, huyu anafanya salamu alaikum ndo anakukaba, huyu huku anasema salamu alaikum.
Huyu afanye.
Lakini wote ni wauni. Kwa hiyo Wazanzibari wako very strong. Yaani lafudhi zao zisikuvuruge. Wewe unaojigi watu mpira wachezaji. Hebu jaribu kumhoji mchezaji yote kuhusu Faisal vile uwanjani. Wakina Muda uwanjani. Wanavokazana vile. Lakini yule Faisal yule Muda anakula urojo tu bakuli moja basi.
Analala.
Lakini ukiangalia kitanda cha Jonas Mkude pale anaanza kula ugali kana na nyama choma nusu nzima.
Vitu vingi.
Alafu yeye ndo anajiona kwamba ndio yuko strong. Kumbe yeye anakula urojo tu na bofu. Wako vizuri Wazanzibari sana.
Sawa. Dody, huo ni upande wa ngumi. Kwanza sijui utakuwepo Zanzibar?
Mimi sasa wala sitakuwepo.
Tarehe 27. Au utakuwepo?
Sitakuwepo kwa sababu ya majukumu na majukumu mengine. Mimi na majukumu mengi kidogo.
Okay.
Pamoja wananiambia lazima simu sana, lakini na majukumu mengi sana.
Lazima simu sana kweli Sheikh.
Sipendi simu nimekwambia. Kwa hiyo hilo lichukue, sipendi simu.
Sawa, nimelichukua.
Kwa hiyo na majukumu sitakuwepo Zanzibar. Lakini wadau wengi hata babani nikipitaga huko wananiambia bana babu utaenda Zanzibar kwenye ngumi, utaenda Zanzibar kwenye ngumi. Ningekuwa sina majukumu mengi ningeenda kucheki ngumi. Mimi ni mpenzi sana wa ngumi. Pamoja mimi nishawahi kupigwa ngumi, nilizimia shuleni. Nilijifanya nataka niingie kwenye masuala ya boxing.
Kwenye masuala ya masumbwi.
Nikaamkia hospitali ya shule Jitegemee.
Ilikuwaje?
Mimi nimesoma Jitegemee sekondari. Jitegemee sekondari ni shule ya michezo, Marehemu Masau, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa watu wengi tupo kwenye wanajaa kwenye basketball na kwenye football na kwenye volleyball na handball kidogo. Kwenye ngumi kule hakuna watu. Kwa hiyo wakaja maafande darasani kutushawishi. Watu wengine waende wapi?
Kwenye ngumi.
Kwenye ngumi. Mimi mmoja wapo.
Ukasema huku ndo kwenyewe huku tuko wachache.
Ngoja nikajaribu. Ngoja nikajaribu. Si kuna yale ya kuvaa yale.
Head gears ni.
Unapoanza unavaa. Sasa nikajua kama element.
Ukatinga.
Nikaja kuamka hospitali ya shule, kuna hospitali pale Jitegemee. Ndio nimekuja kuzinduka pale.
Kikombe kilikuwaje?
Jamaa aliipata hapa kidogo maeneo haya.
Hii. Hapo hapa hii haina mazoezi.
Hapa hii hata uwe vipi?
Haina mazoezi.
Jamaa alifanikiwa kugusa hapa. Mzima mzima. Nikaja kuamka hospitali ya shule. Nikauliza hapa niko wapi jamani? Nikaambiwa hospitali, nimefanyaje? Ndio nikasimuliwa story. Kwa hiyo toka siku hiyo mimi na ngumi mchezo wa kiume. Yaani kama uko vizuri mchezo usicheze.
Okay. Sawa. Dody, huo ni upande wa boxing tumegusia kidogo. Tarehe 27 tutakuwepo Zanzibar. Nataka tumalize na hili hapa kwa upande wa ngumi. Miaka 60 imepita. Wewe ni mwenyeji wa visiwani Zanzibar Dody. Unafahamu maeneo ya kule, watu wa kule walivyo. Ni kwa kiasi gani binafsi pia unaona kilichofanywa na Tosh Sports kinakwenda kuamsha mchezo wa ngumi Zanzibar, at least kwa kupongeza kile ambacho amekifanya?
Yaani hawa Tosh Sports kwanza wametisha. Jambo la kwanza. Alafu pili, marejesho ya hilo walifanya Tosh, mimi na hakika hawatajutia. Na hakika wataandaa kitu kingine kikubwa zaidi chini uhusiano na ngumi Zanzibar. Sababu wao ndo mara yao ya kwanza.
Ndio.
Mara ya kwanza wao Tosh, mara ya kwanza kwa kisiwa cha Unguja, yani mara ya kwanza kwa kila kitu.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi na imani Tosh hawatajutia na watafanya kitu kingine. Na mwamko utakuwa ni mkubwa sana. Mimi napajua Unguja. Napafahamu vizuri sana Unguja. Kama unavyosema, vichochoro vyote vya Unguja navifahamu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa umati utakuwa mwingi sana. Na Zanzibar kidogo tofauti na mikoa mingine. Zanzibar wanawake nusu, wanaume nusu.
Yaani kwa idadi.
Yaani sio kwamba wanaume wengi, wanawake nusu na wanaume nusu.
Okay.
Alafu unajua mchezo wa ngumi kwa Zanzibar hata mashabiki wengi watakuja kuangalia ngumi. Huko kwetu kidogo tofauti.
Ukija kuangalia ngumi huko makini kwa siku sikuenda kikazi. Sasa mimi ndo wauni wengi wananifahamu. Ukikaa kuangalia ngumi hapa Dar, kama umezembea zembea, unaweza kujisikia na wewe mpigwa ngumi, kwa sababu hao mashabiki wa Dar es Salaam wengi nao wana dance, unajua. Kidevu, mwache kidevu, mpepe, kidevu, kidevu, kidevu. Na yeye mwenyewe ana dance, unajua. Kwa hiyo kama uko mbele yake unaweza ukachezea mbavu hivi. Sasa kule Zanzibar watu hapa kule hawatakuwepo. Kwa hiyo Zanzibar kule watu wanaenda kukaa hivi, wanaenda kuangalia mchezo wa ngumi.
Kutakuwa na kauhuru fulani hivi.
Manake hao watazamaji sio watu wa ngumi, ni wapenzi wa ngumi.
Wa ngumi.
Da, watazamaji ni wacheza ngumi, ndio maana nao wana dance huko nyuma huko. Wao hujaikuta hiyo?
Nafahamu watu wa Manzese, Mabibo, uko noma huko.
Wana sababu tu mkanyage bahati mbaya wachukue simu yenyewe.
Pambano na miche kwako.
Anataka tu mkanyage ili achukue simu. Kwa hiyo bana ile kidevu anakugusa gusa kidogo hivyo, unajifanya tu ina na yeye inabidi sasa uwekti na wewe kwamba kidevu kidevu, lakini kumbe wewe bwana sio mambo yako.
Kama wao.
Lakini Zanzibar walokaa nje ni wapenzi wa ngumi, sio wacheza ngumi. Bara mashabiki ni wacheza ngumi vile vile. Watu wa Manzese, Tandale hiyo.
Sawa. Nimekuelewa kwa uzuri sana Dody. Tuhame hapo. Kwa uchache tuzungumze kuhusu mpira wa miguu. Mimi kutana na wewe lazima tuyajenge haya.
Mpira wa miguu tena.
Lazima tuyajenge madogo kuhusu mpira, muhimu. Kuhusu mpira wa miguu afu na muda kidogo. Sema hili tutazungumza kuhusu soka kijiweni.
Aya, sawa. Leta habari.
Ili tutazungumza.
Leta habari story gani ya mpira?
Ligi kuu ya NBC imekwisha kurejea.
Kudu Makudubela.
Skudu?
Ah, wewe sema stori yako za mpira.
Mimi sijakuuliza kuhusu Skudu, umesema wewe Skudu.
Mshikaji wangu.
Ah, mwanangu. Sawa.
Mtu wa system. Baba vipi?
Watu wa mifumo.
Unasemaje nini? Kudu Makudubela.
Ligi kuu ya NBC imekwisha kurejea kwa msimu mpya, moto ushawaka.
Imeanza moto ushawaka tayari.
Watu wamefanya usajili kwa namna wanavyoweza, timu zimewekeza kweli kweli. Wewe ni mdau pia wa mpira wa miguu mkubwa, tunakufahamu na una vitu vingi sana kwenye mpira. Mimi na wewe waga tunazungumza, napata nafasi ya kukupata, maana kukupata pia ni nafasi. Yaani kuna kukupata, kuna kukupata kuzungumza na wewe.
Mwanangu unanimaliza.
Ah, ni ukweli.
Unanimaliza sana.
Sawa. Mtazamo wako walau kidogo kwenye pazia la ligi kuu ya NBC mpaka sasa. Nani maandalizi yake yamekuvutia?
Ligi ya NBC ni ngumu sana.
Msimu huu sasa.
Hata msimu uliopita ligi ilikuwa ngumu, kwa sababu Yanga bingwa sio?
Okay.
Yanga ametambulisha ubingwa bado mechi ngapi?
Msimu uliopita. Almost coming.
Mechi ya Dodoma Jiji ndio Yanga katika ubingwa.
Yeah, ilicheza Chamazi.
Alikuwa na mechi moja sijui mkononi imebaki. Sio mechi tano mkononi. Maana yake hata msimu uliopita ligi ilikuwa ngumu.
Mechi chache sana.
Na safari hii imekuwa ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaangalia Simba, Yanga na Azam wakicheza. Achana na hao watu watatu. Hao achana nao.
Shuka kwanza kwa Singida kushuka chini.
Angalia Dodoma Jiji anacheza na Mtibwa, angalia Mashujaa anacheza na Kagera Sugar. Pale ndo kuna football pale ndo kuna mpira wenyewe sasa. Achana na hawa watu watatu hao. Hawa watu watatu kwa sababu gani nakwambia achana nao? Wenyewe ni magiant sana. Sawa? Wana quality sana. Sasa mtu kasajiliwa Skudu Makudubela, wana Maxi, ushanifahamu? Hebu angalia wale professional wa Yanga. Angalia Fabrice Ngoma. Mtu ambaye ana quality ambayo yuko Afrika kwa sababu ana injury. Yaani yuko Afrika kwa sababu
Ana injury.
angekuwa Fabrice Ngoma ana injury.
Ulaya huko.
Sasa wa kucheza Afrika, wa kucheza East Africa. Yaani pale yule hayuko fiti. Na ndo ana compete na ligi yetu na ni bonge la player. Yaani wenyewe tuna bonge la player. Hayuko fiti. Fabrice Ngoma babu akiwa fiti 100% hachezi Simba. Hachezi Simba. Sawa? Maana yake Simba na Yanga na Azam wana quality sana. Kwa hiyo huwezi kupata ule utamu wa NBC. NBC babu. Angalia Kagera Sugar akicheza na Namungo.
Bonge la mechi.
Angalia Namungo akicheza na Dodoma Jiji. Angalia Pizona wa Jerajera wakicheza na KMC. Yaani ile ndio NBC.
Yule linesman wa huku, linesman wa huku, line wa kati. Simu zao hamna message hata moja iliyoingia message. Yaani simu haijaingia message wiki nzima. Kwa hiyo maana yake kavukavu. Unacheka niki chai.
Dody, mimi nakushukuru bana.
Maana ngoma kavu ujue hiyo.
Wewe wakavu, nimekuelewa.
Basi utamu wake hapo. Wewe. Mimi Simba Yanga na Azam.
Nimekuelewa. Yaani mechi ya Kagera, mechi ya Namungo si mkavu.
Yaani Kagera na Dodoma Jiji.
Labda Kagera Mtibwa. Kagera Dodoma Jiji.
Sasa message refa inaingia ni.
Haingii. Kongo makavu kavu.
Hata message ya salamu hamna. Na ndio maana mimi Simba akicheza, Yanga akicheza, Azam akicheza, haki ya Mungu. Wala sijishughulishaji sana.
Okay.
Sababu kama mtu wa kubeti utaona huyu kapewa odds ya 1.1. Kwa nini apewe 1.1?
Uwezo uko juu.
Wewe nenda kwenye 2.5 na hii 2.5.
Hapo kazi ipo.
Ehe. Kwa hiyo mpira naangalia hawa nani, mimi Simba Yanga na Azam. Sinaga muda wa kuangalia. Huwezi amini. Mimi binadamu wa ajabu kabisa.
Na ni kweli.
Mimi Kagera Sugar acheza na KMC, bonge la pira. Lakini huku tayari glisi ishapakwa.
Njoo usimaliza. Njoo usimaliza. Haraka haraka naomba nitabirie top 4 yako.
Ya ligi kuu.
Ya ligi kuu. Au ni mapema sana?
Mapema ise, mapema mapema, lakini Simba na Yanga safari hii watauana.
Mapema eh?
Simba na Yanga watauana. Of course Simba na Yanga, Yanga watu wengi walikuwa wanaibeza, lakini Yanga imekuja kuwa surprise watu. Yanga yani kama vile gari imepata pancha, wametoa tairi pancha, wameweka tairi lingine. Maana wametoa kitu, wameweka kitu. Sawa, wame replace. Simba wenyewe wamesajili. Kwa hiyo kuna wakubwa wawili watauana tu, wakubwa wawili.
Kwa mkubwa mmoja wa kwanza, mkubwa mmoja wa pili.
Lazima. Wewe unahisi Simba na Yanga kuna mtu anaweza kaingia kati? Nitajie timu ambayo itaingia kati.
Mimi sijui.
Hujui. Wewe leo unapata dhambi za kijinga?
Sijui.
Kweli hujui?
Sijui. Huu mpira.
Haina shida. KMC anaweza kawa wa pili.
Sawa.
Sawa eh?
Mimi nimekuuliza nipate majibu yako.
Sawa, KMC anaweza kawa wa pili.
Watatu.
Watatu Dodoma Jiji.
Wanne.
Wanne Prison.
Kule juu kwa bingwa.
Bingwa anaweza kawa Kagera Sugar.
Sawa.
Sawa eh? Haya.
Bwana wewe ni Dody Jamal Abbas, tumezungumza mengi za mtaalamu wa soka kijiweni. Tangu tumeanza mpaka tutatamatisha, nafikiri utakuwa umefurahi pia na kujifunza ambayo tumezungumza leo. Naitwa Diego, picha na Kopa Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. 27 mwezi wa 8 visiwani Zanzibar, Tosh Cargo kupitia kampuni Tanzu ya Tosh Sports wameandaa usiku wa vitasa. Karibu sana kushuhudia, unakosaje?
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.